Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heart.
Ukitoka hapa, hizo pesa nimekununulia, tafutia hawa mbuzi.
Sawa.
Kisha mketi chini mkila, mjadili jinsi mtamleta Bravo wapi?
Kwako.
Kwako.
Kilifi.
Kilifi.
Tunaelewana?
Kweli.
Na ukiwa na tatizo lolote fanya vipi?
Simu tu.
Pigie simu. Lakini nataka Bravo ikifikia kesho muwe
Tumempata.
Mpata.
mmemkamata.
Kweli.
Lakini unajua hawezi toka hapa, mitego kila mahali. Ako hapa ndani tu.
Hawezi toka.
Hawezi toka.
Hawezi toka kwa hii msitu.
Hiyo nani hakikisho? Si nimekuambia hiyo mateso nimepitishwa. Bravo ye lake. Tumeelewana boss.
Wewe kwanza, it will be very bad msipomleta kesho, au kama mmeshindwa na kazi mseme.
Hatujashindwa na kazi. Sasa umetupea motisha, umetupea hela na moral.
Na morali ya kufanya kazi.
Na umetuambia kwanza uende Kilifi very soon, utakaa na sisi kidogo.
Ukweli.
Lakini mimi nakwambia by the time utakuwa unafikia Kilifi utakuwa na Bravo. Na ile condition unataka.
Are you serious?
I'm very much serious boss. Unaona hiyo mateso yote nimepitishwa, nakwambia Bravo yake is signed and sealed. Sioni akiponea hapa, sioni akitoka hapa. Hata ili angeenda huko kwa lami na songe kama ameenda huko saiza tao, lakini yale aliamua kuingia kwa kichaka. Na huko kichaka tulimwekea sumu, lakini nakwambia ni jamaa strong, lakini hata survive. So na nakwambia boss, just give us one more chance and you believe in us. Si
I think tuondoke bwana.
unajua pia mosquitoes hujazoea hii environment hii yetu.
Lakini kwa hivyo hata boss kitu kingine, ujue Bravo bado usifikiria ako peke yake. Sabiri tukimpata na usalama uweke amefika usalama. Unajua kila mtu ni mtu tu.
Na jina yake ni kubwa.
Na jina yake ni kubwa, uweke usalama, uweke usalama.
Si unaona nilituma ile kikosi nikimunderestimate akaponyoka.
Wewe fuata hapa.
Na unajua ana deal na Senior Dave saa hii. Senior Dave ameweka makarauka wote kwa mfuko. Senior Dave is very much resourceful kama
Huyo kijana wachana na yeye, yeye nitafinya makende kwanza.
huyo Senior Dave. Na pia amekuja kuja, usimdharau hivyo.
Yeye si senior ndo nani? Aya sasa
Unajua hiyo
wewe niletee Bravo kwanza, kisha tunamwendea Senior Dave.
sawa. Sawa.
Tutaingia pale studioni, tutachoma kila kitu.
Unajua kuchoma nayo hiyo nazaona ni kama ni extreme. Heri tumchukue apotee tu. Unaona?
Kwanza mupige mahali.
Tumfinye mahali tu, yani watu hao mtafute, wachange pesa venye wanachanganga. Unaona? Wafanye hizo vituko zote.
Kumbe zako kurudi boss.
Wafanye hizo vituko zote. Unaona?
Wewe najua ni kunisifu tu, lakini hamna kitu hapa.
Hapana bosi.
Stano wewe.
Mimi kama kuna we nyamaza wewe.
Kuambianga huyu.
Kama kuna mtu anakutambua Gaddafi ni mimi.
Nataka kumrudisha aongee.
Remember I used to work close with Hapana, mimi nasema tu ukweli.
Nataka mtu aongee. Mkifika pale watu kumtafuta na kuanga nyuma.
Facts. Boss Gaddafi, unajua mimi ndo nimefanya kazi na Bravo hand to hand mara mingi. Na unajua alikuwa ananiambia story mingi kukuhusu. So mimi naongea kitu najua. Si ati nakusifu tu.
Alikuambia nini?
Aliniambia we ni mzito sana, we ni bazu. Zile territory za area 1, area 10, hizi biashara zote zenye tunafanya zenye hata Gaddafi Junior amekuwa kiran akaachia Bravo. Bravo sasa akaniintroduce, hiyo yote ni wewe. Jina yako imeenea, si ati wageni tu, wageni ndo wajui bazu. Mimi naye natambua na ndo maana nawaambia.
Wewe tunateremka.
Wewe tuateremka baba. Tuteremka. Ndio maana nakwambia hivi bosi. Usionekana na maneno mengi na action tu hakuna. Hapana.
Mimi nakwambia mimi ndio master kama unajua.
Wewe, mimi nataka niwaambie, msipoleta huyo kijana itakuwa ni mimi baina ya nyinyi.
Hiyo tunatambua.
Na nimewambia I'll go after every one of you.
Wewe unasikia hiyo maneno?
Your family will suffer.
Kazi tunafanya boss.
Wewe kama umesikia hiyo maneno, kama umesikia hiyo maneno, jua ni sasa kazi ni serious.
Ndio imetuleta huku, ndio imetuleta huku.
Wewe umesikia mali? Eh?
Iko fiti.
Umesikia hiyo maneno?
Sawa hiyo.
Sawa. Eh. Kwa hivyo hata tukikula mbuzi, we kwa akili yako chora plan vile utapata huyo jamaa.
Hiyo na wewe uache kumbonga sana.
Ah, kubonga sana ndio imefanya tukapata kitu jamaa.
Pata umejiuza wewe.
Ama ni uongo? Sio kuongea ndio imefanya tukapata kitu.
Ni ukweli.
Ama ni uongo? Lakini pia mimi ni mtu niko na actions mingi.
Teremka, teremka, teremka.
Teremka wewe bana, twende huku bana. Sasa bosi, umeona vile tumejaribu kumtafuta.
Stano.
Usione ni kama hatufanyi kazi. Lakini wewe tunakwambia na
Wewe Stanley kwanza, mimi nakuaminia Stanley. Wewe fanya tu kazi vizuri. Tunaelewana?
Tunaelewana boss.
Nimekuambia ongezea watu, ongezea watu.
Nitawaongezea more than 10.
Kama kuna tatizo la hela wewe piga simu.
Nitapiga tu simu.
Piga simu, namba yangu nazo.
Just one, niko nazo boss. Just one phone call. Na mambo itakuwa shwari round mimi nakwambia sitakuangusha. Hii rende yangu tunajua kazi. Usione tu ni venye tu tumechoka kidogo lakini tunajua kazi.
Tunafanyanga.
Eh. Hani tumepiga shughuli nao mara nyingi.
Let me believe you boys, eh? And I know that you are going to do this thing.
Yeah, we are not going to let you down.
Now you better prove it. You just better prove it.
Wewe ngoja tu
When I wake up tomorrow, the first thing I want to hear is a phone call from you, Stanley, that you have that boy.
Yeah. Yeah.
Are you getting that?
Yes, boss.
And once you have him, make sure that you've placed his fucking body in the coffin. And then bring it to me.
To Kilifi.
Tunaelewana? Weka ndani ya buti niletee wapi?
Tunaelewana boss. Kilifi. Hiyo ni deal done boss.
Kazi lazima ifanyike.
Hiyo kazi hata hiyo ishafanywa.
Ai.
Hiyo ishafanywa. Eh. Na majamaa nyinyi unajua hamjakuwa nikiteswa hapa nyinyi. Kwa hivyo mjue ni hii kazi kwa
Ndio maana kiongozi.
Sasa ndio mkubwa wetu.
tu sawa.
Sasa unataka tukule mateso yako na wewe venye unatukulizanga huko.
Na sasa mnaniangusha, mnaambiwa hata mpige frog jump mnaanza kuruka Kimasai.
Kwanza wewe. Nataka mupe huyu jamaa discipline kidogo.
Jamaa mgani?
Three of you.
Si ni wewe.
Ah, we bana we, acheni maneno yenu we bana.
Ai.
Gaddafi we.
Wewe si ndio mkubwa? Wewe mkubwa. Kuja wazee.
We bana we.
Hata wewe. Huyu hawezi.
We kwani tena mnanigeuzia? Ah, mnanigeuzia.
Itoshe, itoshe sasa. Itoshe.
Mnanigeuzia.
Beba, leta yeye hapa.
Tumpeleke juu, tumpeleke bosi juu.
Leta yeye hapa.
Juu.
Wewe boss bana, hao watu wananidharau bana.
Kwambianga.
Sasa mshike hivyo.
Wewe hebu niweke chini wewe.
Shika yeye hivyo.
Wewe niweke chini wewe.
Stanley, nyamaza. That is just a small indication.
Yeah.
Kama hautaweza kazi na kutoa mamlaka na hapa wenzako na tutakumaliza wewe.
Eh. Hawa hawawezi kazi
So
Kwanza mimi ananidharau sana
boss.
make sure everything you plan goes well.
huyu.
Yes.
Tunaelewana Stanley?
Yes.
Ama nitawaambia kumaliza kabisa.
Hawawezi kazi.
Mweke chini, mweke chini.
Hawa hebu niekeni chini, kwendeni huko.
Ai, nani sasa?
Kwendeni huko. Sasa mnanishania mbele ya boss. Na venye nyinyi ni wanyonge. Kwendeni huko. Mimi hamuniwezi. Mimi nikizange la wewe unawezana
Pia tuko na nguvu.
Aje, umesikia aje?
na mimi kwenda huko.
Pia tuko na nguvu.
Tena kuniacha uniwezi.
Kwenda huko.
Funzeni huyo kijana adabu kwanza.
We tulia wewe, nini mbana wewe?
Unasema
Wewe acha ujinga wewe, nini wewe?
pia hii mkono. Hebu sikia hiyo mkono.
Wewe acha ujinga wewe, tulia. Ah, wewe tulia wewe. Wewe. Si unajua kizangala ni nani wewe?
Unasema nini wewe?
Hata mnadai kunizushia. Acha ujinga.
Si ndio?
Acha ujinga. Acha ujinga.
Wewe unasema nini wewe?
Nasema nini? Nasema nini?
Wewe tulia.
Unafikiri unatuweza wewe?
Si mtabaki na mimi? Eh, mtaona.
Sasa tuambie pole
Sasa
Pole ni wewe.
kwanza. Sema pole.
Pole ni wewe.
Sema pole.
Sisemi pole.
Itulie, itulie sasa. Itulie. Itulie.
Pole ni wewe. Si mtabaki na mimi huku.
Utatu.
Mtaona.
Sasa sikiza, kuja hapa, kuja, kuja.
Eh. Mtabaki na mimi mtaona.
Venye tunakupeanga heshima tu.
Eh.
Stanley, nimeaminia kumbe wewe una nguvu.
Eh, boss. Hawa ni wezi, nivenionea tu huruma hawa.
Sasa nataka unitafutie watu kama wewe.
Si ndio?
Ongeza kwa hawa vijana.
Eh.
Kisha tafuta huyo kijana kesho. Tunaelewana?
Tunaelewana.
Nitaongeza mshahara wako. Tunaelewana Stanley? Eh?
Tunaelewana boss. Eh.
Fanyeni kazi chini ya Stanley. Na tuache uadui.
Na mnasikia maneno?
Tuko sawa?
Sawa.
Tuache nini?
Wadu.
Mlikuwa mnajaribiwa tu.
Sisi ni genge
Moja.
Moja.
genge genge lake nani? Gaddafi.
Gaddafi.
Tunaelewana? Sawa. Sasa musikize bwana Stanley na mfanye kazi.
Boss Gaddafi, boss Gaddafi.
Kisha kila kitu itakuwa sawa.
Pia naye atupe heshima basi.
Stanley, uwaongoze hawa vizuri.
Sawa boss.
Tunaelewana?
Sawa boss.
Mimi
Lakini boss, simtafutie mdogo wake upate, si kila kitu yeye anaenda kila mahali anatuma mdogo wake.
nitafanya hivyo kesho.
Sawa. Ama wewe unataka kwa mdongo wangu?
Wewe unaona aje?
Ah, wewe tulia wewe. Hiyo ni kutafuta cheo.
Wewe nani unaaminia hapa?
Wacha ndakwambia boss, usikuwe na wasiwasi.
Mimi ndio nimekupea siri, sikia sasa.
Lazima niveta hawa watu. Unaona kama hata frog jump wameshindwa.
Unaona hata mimi kufikia ndio nafikiria sana.
Frog jump tu hapa tu wameshindwa.
Aya, frog jump, frog jump.
Frog jump wewe tuone sasa. Ona hata hizi inama.
Enda na wao Stanley, enda na wao.
Hapa tu, hapa tu. Hapa tuende 1 2 3 4. Ah, wako sawa, wako sawa.
Amka, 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 twende, twende sasa.
Kuna nguvu.
Mko sawa. Hamwezi niangusha.
Sasa najua nimewaaminia nyinyi.
Sawa.
Nishawaaminia kabisa. Kwa hivyo najua kila kitu kitakuwa sawa kesho.
Kabisa. Kila kitu iko shwari.
Sawa, tuondoke.
Wewe kujeni sasa tuzindikishe mdosi bana. Tumekuwa na siku ndefu majamaa. Na mwacha kuchoma hivyo pia saa zingine. Twendeni hivi.
Uange saa zingine sio kila saa wewe unataka kuwa
Ni ukweli. Tambuanga hii bogi.
Mbogi gani? Mimi ndo nimewaitia kazi, mnajifanya hapa sasa ndio mnajua. Si mimi ndo nimewaitia kazi.
yako.
Kazi ni kusaidiana.
Na si ndio hiyo sasa? Nyinyi ni watu wangu mnajua hatuwezi kosana ama ni aje?
Ndio hiyo. Lakini huyo mzee tutamuoneza sisi ni akina nani.
Ai, bravo huyo tushamchukua huyo. Huyo la
Alafu si unaona mimi ndio nakupea anga advice mingi sana, sio pale pa kwa mdozi wa ndio hiyo sawa.
Wewe kwa mpole, cheza chini, ushajibonga, nakupeleka na rada, unajua? Pia vitu zingine kujanga chini ya maji. Unambaya kachai hivi. Unajua hizi mambo nilikwambia, sitakufundisha kila kitu.
Na kila saa ni tu ongo ongo ongo, kwani na wewe hakuna
Ongo gani? Chai ikakuwa ongo tangu lini chai ikakuwa ongo?
kwani chai
Chai ambao tu unashindwa.
sikunywa hata kama ni kawa man.
Si ndio naongelelea wewe, kwani unadhani chai ni nini? Hiyo maneno tutatengeneza, usikuwe na wasiwasi.
Sawa, usiambie wale wasi. Waambie si ndio? Usiambie wale
Si unaona bado watu wako kazi. Huo jamaa tunamtafuta hadi na nduthi. Tunamtafuta hadi na nduthi.
Sasa wameenda ile muringo sana.
Alafu hiyo ni yetu wawili. Ni yetu wawili.
Usikuwe na wasiwasi jamaa. Mambo inakuanga mdogo mdogo. Unajua pia ukiwa karibu na mkuu unafaa una lay low.
Sasa mimi nataka.
Kuna kitu inaitwa protocol.
Unaona? Sasa mimi nataka ukiwa hii side na kwa ile sasa.
Sana nakwambia kuna kitu inaitwa protocol.
Si ndio ni?
Unaona? Sana msione ati yeye ni venye kunaendaga. Unaona?
Sasa mimi nataka nimfikie kama wewe venye unamfikianga.
Ndio nakwambia protocol, hierarchy.
Sawa. Au usikuwe ni kunichocha.
Kuna sikuchochi. Si unajua unakwenda unaonekana wewe uko na sane mind.
Sasa sikiza. Hatuwezi enda hivyo si wote. Nataka nyinyi mrejee, muendelee na kazi. Tunaelewana?
Sawa boss. Wewe kuja hivi bana. Kuja hivi.
Viva Gaddafi, viva. Gaddafi,
Fever!
Gaddafi.
Fever!
Boss Gaddafi.
Mimi ndo kusema.
Nani mwingine?
Kuna mwingine wa kusema ni wewe.
Na msiniangushe.
Hata kuangusha boss.
Tunaelewana? Msifanye nini?
Tushaelewana boss.
Msiniangushe hata kidogo.
Ushatufanyia mazuri sasa sisi tuachie kazi.
Kazi tunaifanya.
Vijana wangu hapa pia umeona venye wako fiti. Wewe tuachie kazi boss. Wacha kesho nikupigie simu niku update. Nikwambie updating inamaanisha tumemchukua.
Ni kweli.
Alafu wewe tukikwambia hivyo usafishe barabara yote, hakuna usiri, kila mtu akisema Gaddafi anaondoka.
Sasa. Anaondoka.
Ile gari na ukifika lami kwenda kwenda.
Jina yako ni kubwa.
Mwisho ni Kilifi ndo tunasimamia.
Kwanza kuja hapa kidogo tuone maneno yenu inashughulikiwa namna gani. Kuja. Mimi nataka tu mnihakikishie kuwa kila kitu itakuwa sawa. Kila kitu ikishakuwa sawa,
We, shika ball ama tusishike.
mkimleta tu huyo jamaa.
Sasa unashika ball mbele ya boss na yeye.
We kwani wewe hujui mtaratara wewe ya kuswea?
Wewe wasikiza. Mimi nataka tu mnihakikishie mtanileta huyo kijana.
Tamleta.
Tunaelewana?
Tamleta.
Mkishamleta huyo kijana, tunaangalia mission gani nyingine mnafanya. Ama nyie mtaki hela?
Tunataka.
Ama nitafute watu wengine?
Hapana, hapana.
Ha?
Ni boss.
Kwa hivyo nyinyi hakikisheni kila kitu kinaenda jinsi nafanya nini?
Inafaa.
Nataka mtengeneze maneno yangu yawe sawa, na mimi nitatengeneza yenu yawe sawa.
Sawa.
Lakini msipotengeneza yangu yawe sawa, hata na nyinyi nitafanya njia zenu ziwe ngumu.
Kweli.
Tunaelewana?
Kweli.
Hapa tunasaidiana. Mimi nakupa hela nifanyie kazi. Wewe ukipokea hela fanya nini?
Nifanye kazi.
Fanya kazi.
Ukweli.
Vijana wa kuamka asubuhi hapa, mnajua lengo ni moja, lengo ni kumtafuta nani?
Bravo.
Bravo. Mkimshika huyo jamaa nipigieni simu mara moja.
Na wewe usafishe njia.
Na kama mnataka mamluki mimi nitawaletea.
Ni sawa boss, hiyo tunakuwa.
Taongeza kikosi mtu wangu venye umesema. Boss, unajua hiyo masharti hiyo.
Sisi umeona boss, hata tuko serious, kama angesikia sauti yako tungekuwa naye kwa mikono.
Eh.
Hata umeona hivyo.
Tunaona tumejaribu kuingia kwa kichaka huko ndani lakini venye amesikia masauti.
Hata unaona hata ninajua mashimo zake, yani nimekwambia alikuwa hapo.
Eh.
Wacha niwaaminie leo. Lakini kesho nisipopata kuwa mmempata itakuwa balaa kabisa.
Hatuwezi kubali ifike hapo boss.
Itakuwa balaa.
Hatuwezi tena, hatuwezi kosa kutaka tukupoteze kazi.
Haitafika hapo boss.
Na ule mwili wa ule mmoja wenu tafuta vile mnauzika.
Haitafika hiyo level ya balaa.
Tunaelewana?
We, by the way, we kwanza hebu chukua spade wewe uende uanze kwanza hiyo kazi.
Sawa, acha haraka.
Safisha rada hapo. Utaenda kumsaidia? Sawa, enda ukamsaidie.
Basi
Kuja hapa wewe unaenda wapi?
Wewe unataka kumfuata hera huko?
Hapana, hapana, hapana boss. Huyu si one of eh?
Sasa baki utengeneze maneno yawe sawa. Tunaelewana bwana Stanley?
Sawa.
Yakisha kuwa sawa na mimi nitahakikisha kuwa unafanya nini? Unapata zile hela ambazo unazitaka.
Sawa boss.
Wewe unakumbuka ni kijana wangu mzuri sana.
Nakumbuka boss. Mimi nakujua vizuri sana. Hata
Mamako alikwambia anatumia hela?
aliniambia yote.
Na nitamtumia bado, nitamtumia nikitoka hapa nitamtumia.
Ameniambia wewe umekuwa ukimweka vizuri sana, hata sina wasiwasi.
Sasa wewe nifanyie kazi vizuri.
Nitafanya kazi boss.
Unaelewana bwana Stanley?
Eh.
Ukishafanya kazi vizuri, mimi naye nitahakikisha maisha yako yako sawa.
Hata saa hii siwezi complain boss. Eh?
Ukimalizana na Bravo nimekupangia ziara. Kwenda wapi?
Eh.
Na kupeleka wapi?
Niambie boss, mimi hiyo ni surprise.
Na kupeleka bahari Zanzibar. Unaelewa? Unanielewa wewe?
Nakuelewa mtu wangu.
Na kupeleka wapi? Zanzibar.
Zanzibar huko nilikusikia mara hiyo ingine, mimi hadi nasikia tu watu wako Zanzibar mimi. Inafaa nini wewe hata vile.
Sasa mimi ukimalizana na Bravo hivyo tu. Ukishamalizana naye
Majamaa, shida iko wapi wewe? Mnakimbia kimbia hivi ovyo ovyo.
Eh?
Mmemaliza shughuli?
Ai, sisi ndo lazima kazi haraka bana.
Kwani hiyo shimo mmechimba aje haraka?
Sisi tumeshafanya mazoezi, kwani pale ni kushinda ukipatikana wewe kile kile lazima haraka haraka.
Haina mambo, nitaenda kuangalia kazi.
Eh?
Eh.
wewe hakikisha umfanya kila kitu vizuri.
Sawa.
Unaelewana?
Sawa.
Najua hii kazi kuhusia kushinda.
Haina mambo, nitaenda kuangalia.
Wewe ulitufunza nini?
Ah, najua kazi yenu mzuri lakini lazima ni confirm.
Hiyo lazima confirm.
Eh.
Sasa vijana, mimi nataka mnielewe kabisa. Sitaki tena kurudi hapa. Hizi kazi ndogo ndogo za kijinga kama hizi, mimi sifai kuwa narudi hapa.
Kweli.
Mimi nije tena msitu kimbia na nyinyi hali nina hela. Hizo ni kazi za kijinga.
Pole sana.
Hizo ni kazi za kufanya watu kama nyinyi bwana.
Tunaomba msamaha, tunaomba msamaha boss, tunaomba msamaha.
Tunaomba msamaha tu kwa leo.
Nikisikia tena mmeshindwa kazi nyingine, mimi mwenyewe nitawatimua na nitarudi mwenyewe nitaifanya, au nitaandika mtu mwingine.
Ah, usiandike mwingine boss. Ukiandika mwingine sasa tutapata wapi unga?
Sasa tafuteni huyo kijana, mfanye jinsi nilivyowaambia, kisha tufanye nini? Kisha tuwe sawa.
Sawa.
Tukitoka hapa na wapa ziara hadi wapi? Zanzibar.
Hadi Zanzibar.
Hii kazi inafaa kuisha tupate ingine, hatutashinda kazi moja bana.
Kweli.
Tunaifanya hiyo kazi kesho.
Hizo ni kweli.
Unajua hii kazi isipoisha hatuwezi pata pesa.
Wewe unajishikaje kama mwanamke mjane?
Ah, nikushiba tu kidogo tu. Nilikuwa unajua nilikuwa nimetoka huko juu kidogo kula lunch.
Kazi ni kula, tunakuchezea hela ambazo natuma hapa.
Sikukula tu boss. Mi unaona mi nime tight, nakula zoezi.
Kazi ni nini?
Eh, lazima ni tight kama kiongozi. Eh, si hata unaona, sasa hata unaona hizo muscles, hiyo biceps ziko sawa.
Hebu nione. Wewe kijana, bado unataka zoezi nyingine wewe.
Lieutenant, bado zoezi iko tu sawa, tunapiga kila siku.
Sasa mtaondoka nyinyi wote mwende zenu. Tunaelewana?
We majamaa, kujeni hivi tuende.
Kisha mimi nitafanya nini? Nitaondoka.
Dosi ashabonga yake, we kujeni hivi tuende.
Tupatane siku nyingine. Nyinyi mbaki salama.
Poa boss.
Kazi iendelee.
Nashukuru sana.
Safari mzuri boss.
Nashukuru sana boss.
Sawa sawa, karibu.
We kujeni hivi majamaa. We hebu kujeni mabuda. Hiyo shimo mmechimbaje haraka?
Wayo.
Kwani mkono zenyu ni tinga tinga?
Kazi gani wewe?
Kwani wameenda haraka aje?
We mkono zenyu ni tinga tinga.
Kazi gani wewe bana?
Mnaichimba kama do. Hey.
Unajua
Kuja kuja, hebu kuja hapa kwanza.
sikiza cheki, paka tunazaurika.
Hatuyuko kukaa hapa tumzike wote. Sisi tuko hapa tuwe ni kumficha ficha kidogo, umbwa simbebe siende naye.
Hiyo ni evidence. Nyinyi mnafundisha hii kitu siku gani?
Ah, evidence ya nini?
Unaachilia hivi. Hiyo 6 feet unachimba shimo chini.
Si unasikia? Sikiza nikwambie, sikiza kwanza.
Unachimba shalo nyenye umbwa inakuja tena.
Sikiza.
Tumemzika mbaya.
Ile kitu
Tumefanya
Tumesafisha rada
lazima
tumefunika.
We sikiza, sikiza, sikiza.
kwanza.
Si wamemzika vibaya?
ni rada.
Hapana.
Amzika vibaya.
Eh.
Sikiza nikwambie mimi, wewe ndio hutaki kusikia.
Unajua ni mtu. Tena ni beste.
Kwanza sikiza kwanza. Ile kitu tumefikisha lazima kwanza ioze ili itoe harufu. Ikizaa oza ile kitu zinakuja uchungu zina.
Huyu anaongea nini huyu?
Huyo jamaa
Hiyo nayo ni mbaya. Huyo jamaa alikuwa morio wetu.
Ushaifanya hii job kweli wewe?
Ai.
Huyo jamaa alikuwa morio wetu.
huyo tu tumemwekelea na hapa kusafisha rada.
Hiyo kusafisha rada ndio kuchafua rada. Nimwambia muende mchimbe shimo muweke huyo jamaa ndani.
Sasa tena ujue kushimba shimo kubwa ipa mchanga ikuwe mingi ikuwe mlima itakuwa shida ingine.
Si mlima wewe hujaizika.
Ha?
Kwani mnazikanga?
Kwani unazika mtu kaa umbwa?
Unajua bosi hajaenda mahali alafu naanza kutetesha sasa utaharibu wewe.
Hebu kujeni hivi kwanza. Kuja hivi kwanza bana. Nyinyi mnafanya kazi.
Sasa hata saa zingine hata unafaa saa zingine unafaa hata unatuweka chini.
Wewe acha kunisukuma. Wewe unafanya kazi aje?
Ah, saa zingine
Anaacha evidence juu.
unataka bosi
Ah.
Huyu jamaa ametuambia kwanza
ajue ama unataka bosi ajue?
Wewe bana.
Ah.
tumfiche.
Hiyo kazi mnataka kufanya sasa inaharibu maneno.
Tupateni hivi, tupateni hivi.
Hata afadhali mimi mwenyewe ningeenda.
Cheki bosi ndio huyo hapa. Sijui tutafanyaje. Wewe jua venye, cheki, jua venye utarushia bosi hivyo, wewe kiujanja yako.
Boza yuko, boza ashaenda.
Ashaenda, enda muangalie sisi, wewe cheki, enda muangalie pale hivi, sisi tumesharanda pale.
Eh. Fanya aje, kuja ni wapange. Fanya aje. Hiyo shimo, ende uchimbe ni kama unazika huyo jamaa. Ni evidence tunaficha.
Alafu na wewe shikera.
Amenishikia rada nakuja hapo kuangalia sahi sahi.
Ni sawa, acha tuende
Huyo jamaa mumuzike vizuri. Hii job kwani hujaifanya wewe?
Alafu uhakikishe rada iko fiti.
Ama unaogopa?
Bana, si kuongopa, wewe uhakikishe rada iko fiti.
Acha tuende tufanye tusaidiane wata.
Ushaishika maiti? Wacha basi wewe Kilonzo, wewe utaenda ufanye hiyo kazi.
Ni sawa.
Wewe si unaweza wewe ndio back up wewe. Wewe kaa hapo ukiangalia rada hapo. Mimi naenda kuangalia mdosi kama amefika poa.
Sawa sawa, na alafu mboga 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 na
Uniangushe tena uone. Nitakufukuza wewe ukicheza.
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where.